Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness of what happens in the Middle East, and I do also help those ladies who are stuck in the Middle East. In case you have a problem with your agent, you can reach me out in my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. That is where I respond so fast, so I can help you connect with your agent. If they have blocked you, you are stuck, you have a problem with your boss, you are being forced to work while sick, you can reach me out. We help one another. Let's be our sister's keeper. Let's be our brother's keeper. So today niko na kesi ya madalala. Muliona juzi madalala walikuwa wanapiga Kemboi wakamuumiza. Walihakikisha wamemuuza kwa wanaume mpaka wakati alishika mimba, so walikuwa wanataka kumpiga wahakikishe hiyo mimba imetoka, lakini haikuwezekana. So leo ni kama wameanza imewarudia wenyewe kwa wenyewe. Leo niko na dalala anapigwa hapa, anatolewa manguo. Kwa sababu gani? Huyo dalala ukileta kujua kwake anakupiga kwanza, anapasua simu yako, story inaishia hapo. Yeye anakuanga tu kichwa maji. Lakini leo wameamua pia kumtoa nguo watuonyeshe uchi wake vile anakaa. So udalala alileta wakora wakakuja wakapora makembo yenye alikuwa hapo kwa na madalala kwa hiyo building. So saa hizi ndio siku yake imefika leo. Ndio hiyo hapa.
Ua mtu, ua, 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 ua. Huyu mwanamke ni shetani mzee sana huyu. Piga mtu.
Makelele iko, tunasikia, tunakwambia ufungue, unakataa kufungua. Mimi sikuchapa mtu mmoja.
Wacha hivyo, ulikuwa unasema sisi wa juu ndio tumeleta harami kwa nini?
Simu za watu ziko wapi?
Shalini ulimtandika juzi kwa nini na ukamvunjia simu zake? Leta. Wasichana wanakulipa kila siku 100, alafu bado unawadhulumu. Unawadhulumu kwa nini wewe shetani? Ua, ua, piga ua. Huyu dem ni shetani mbaya sana huyu.
Siku ingine usiwahi wasichana na ukawatesa.
Wewe.
Sababu rescue team.
Usiwahi fanya hiyo ujinga unafanya tena kasia.
Umesikia? Wacha kunipaka damu. Wacha kunipaka damu.
Ule unatusingizia kwa nini wewe?
Kwani yeye?
What was the reason ya kutusingizia?
What is the reason?
Ulikuwa unatusingizia kwa nini?
Shiko. Shiko.
Kwa nini ulimwagilia ule mtu maji?
Sasa sikia, baki peke yako kwa nyumba.
Ulimwagilia maji kwa nini?
Si wasichana wanaenda. Baki peke yako de. Umesikia?
Ulipe.
Baki peke yako. Hawatakuchapa zaidi hapo. Hakuna location, sisi ndio location. But sasa baki peke yako, ingiza peke yako. Umesikia?
Unasikia wanasema huwa, huwa, piga yeye huwa, kumaanisha ni kitu wamezoea. Wao sio shida. So wanataka kumuua. But I'm gathering the information, inakuja polepole ikijikokota, lakini itakuja tu yote. So far hii ndio tumepata. Najua kuna mtu anashangaa, kwani unasema nini Lucky Mum? Kwani madalala ni akina nani? Madalala au ni wale mademu walienda kufanya kazi kama maid. Hapo imefanyika tu Saudi Arabia. Huyu dalala akatoka siku moja akatoroka kwa boss. Saa zingine alikutana na mwanaume online, akamtumia location, akakuja akamchukua. Sasa akawa ame own nyumba in quotes na amekuwa married in quotes. So ako na nyumba, yeye anaishi na bwana, lakini kazi yake ni kuingia kwa mtandao kuona wale wasichana wenye wanalialia kwa contract. Anakuambia kuja nje, kuna pesa, nitakuaccommodate, nitakupea chakula, kila kitu. So akikwambia hivyo unatoroka kwa contract, na maybe saa zingine ulikuwa sawa, kuna wenye wako na tamaa ya pesa, mtu anatoroka. So ukienda kwa dalala unapata hata hakuna kazi anakupea, mnaweza share na yeye mwanaume mwenye amemuaccommodate, because wao share, wanaweza share hata wasichana 10 mwanaume mmoja, hata 20 mwanaume mmoja. So hasa huyu msichana yeye kazi yake vile nimesikia kwa hiyo clip, vile pia nyinyi mmesikia, akileta mwanaume kwa, ni kama hii nyumba wako nayo ni brothel wamefungua. So akikuletea mwanaume ukitumiwa anapewa 100. 100 ni 3,000 za Kenya, 100 za Saudi Arabia. So yeye kazi yake ni kusanyasanya pesa, lakini ukimletea kujua anakupiga, anakutandika, anakufukuza na story inaisha.
So imefika alienda akaleta kwa building, ameleta wakora, wanaume wakora, ni kama aliangukia mkono mbaya ama aliamka na mkono mbaya. So akaleta wakora kwa hiyo building, wakapora wasichana. Hasa kupora wakaanza kusingizia wenye walikuwa hapo. Sasa si ajabu kuwa hata ule Kemboi mwingine alisingiziwa tu. Unaleta watu strangers kwa building, wanawaibia ama wanawapora, then mtu anaanza kusema ni anaanza kusingizia wenye wako hapo. So ndio unaona maana anatandikwa. Si ati nimefurahi ametandikwa, lakini nataka kuona wafunzane lessons wao wenyewe, kwa sababu wanatia watu aibu. Unaona leo wamevaa buibui juu hawataki kuonekana, juu wameshajua sasa ni kuanikwa, lakini majina zao zinakuja hivi karibuni. Unaona kila mtu amevaa abaya, ule mwingine sasa ndio wamemtoa nguo. Unaona vile unapigwa, mtu anakupiga kama yeye ni mama yako. So huyo dalala ni kama watu wako na hasira kwake, wanamwagia hiyo hasira. So kwa hivyo huyo dalala ni huyo mtu mwenye sasa unaona yeye alikuwa na host watu, anawaletea wanaume. Hiyo nyumba ni biashara ya umalaya tu, hakuna mtu anaenda kufanya kazi ya nyumba hapo. Haya, mtu mwingine anaweza uliza kwani Kemboi ni nani? Kemboi pia yeye ametoroka kwa contract lakini hana papers. Wote hawana papers, lakini sasa dalala ndio anamuhost. Sasa ukitoroka na uko mgeni na huna papers yoyote, ukitafutiwa kazi na dalala, wewe ni Kemboi. Na Kemboi maisha yao sio rahisi hivyo. Unaweza enda unapata mshahara, dalala anaweza kupatia kazi, kutafutia kazi ya nyumba, uende ufanye na yeye akuja achukue mshahara. Yeye ndiye atapenda atakulipa ngapi. Ndio ujue sasa ukiona huyo dalala akipigwa hapo, jua tu sasa punda imechoka. Hao wenzake wamechoka na yeye unaona wamejifunika abaya, lakini nitawaleta mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Hivyo hivyo. Ndio sasa utaona kweli ni kubaya. So meanwhile, I want you to leave a comment in the comment section. Kama unajua huyo msichana, mention jina lake hapo. Ikiwa uko na contact yake, tuambie tumtafute. Lakini sasa watajificha, lakini hatuwezi jua what will happen next, but nitakuja na full clip. Ni my reliable source doesn't disappoint, so that watu wajifunze. Hakuna mazuri hapo nje, huko ni kutandikwa. Hata kama imefika penye mpaka dalala mwenyewe atapigwa, ni kubaya. So guys, if you are in a contract, just stick to your contract. Fanya kazi kwa contract umalize. Kama uko na shida, ambia boss akurudishe kwa ofisi. Kama ukiona umezidiwa, kimbilia msikiti, kimbilia polisi. Na kama utatoroka kwa boss, hakikisha usimalize 2 days nje kabla hujafika kwa ofisi, kwa sababu ukimaliza hizo days nje hautapata kazi. Hata ofisi utakuwa unakaa hapo tu umetulia. So wacha I'll keep updating you about this dalala. Na niliwaambia dalala siku ya nyani ikifika miti yote huteleza. So wacha tuone kama yenu imeteleza. Kama imefika penye sasa mnapigwa wenyewe kwa wenyewe, ni kubaya. And this is why watu wanaleta jina mbaya. Ndio maana utaona Kenyans watanyimwa visa ya kwenda kufanya kazi Gulf kwa sababu ya hizi tabia zenye zimeoza za madalala. Wame lose hope na maisha. But you are not supposed to lose hope. Watu wajikaze, wafanye kazi kwa bidii, wafanye kitu yenye iliwapeleka Gulf. I'll keep updating you.